Karibu sana katika sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 24 tulisha pale ambapo Doris pamoja na Mesa walikuwa wanazungumza hatima ya Doris kurudi duniani. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 25. Doris alimshangaa sana mumewe Mensa kwa maneno yake. Alimshangaa sana. Doris alikuwa anamshangaa sana Mensa, na machozi alikuwa anamlengalenga machoni mwake, na kisha akajiondoa kifuani mwa Mensa na kujitenga kando. Vipi mke wangu? Aliuliza Mensa. Najuta Mensa. Najuta sana kukubalia Mensa. Sikujua kabisa kama hutakuwa mwaminifu katika ahadi zako. Sikujua, alisema Doris kwa hasira. Sina maana mbaya mke wangu mpenzi. Usinielewe vibaya tafadhali. Naomba usinielewe vibaya. Nakupenda sana. Nakupenda Doris. Unanipenda? Unanipenda nini? Uongo mtupu, alizungumza Doris kwa hasira huku machozi yakimshuka mashavuni mwake. Doris alikuwa na hasira. Alikuwa na hasira sana Doris, na alijikuta anamchukia sana Mensa kupita kiasi. Alimkuta anamchukia sana Mensa na hakutaka kabisa hata kumsogelea karibu. Baby, nimekuelewa, basi naomba uwe na amani moyoni mwako, alizungumza Mensa huku akiwa anamsogelea Doris na kumtaka kumkumbatia. Lakini Doris alimsukuma Mensa kando na kuongeza kulia. Sitaki uniguse kabisa mpaka utakaponiambia ni lini utatimiza ahadi yako. Sitaki. Ni baada ya wiki moja nitatimiza ahadi yako mke wangu. Baada ya wiki moja, alizungumza Mensa kwa huzuni, kwa sababu alijua ni kiasi gani Doris anampenda Edi. Alikuwa anajua kabisa ni kwa kiasi gani Doris alikuwa anampenda Edi, na alijua kwamba endapo angemrudisha Doris duniani, basi angemsahau kabisa yeye na kuponda raha na Edi. Kila alipokuwa analifikiria jambo hilo, Mensa alikuwa anaumia sana katika moyo wake. Alikuwa anaumia sana Mensa. Alikuwa anaumia na kutamani kabisa kumkosa Doris, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kutumia uaminifu wa kutimiza ahadi yake. Hakuwa na jinsi Mensa. Una hakika utanipeleka baada ya wiki moja? Aliuliza Doris akimtazama Mensa. Ndiyo mke wangu, usijali, Mensa alijibu kwa unyonge sana. Sawa, hapo umenifurahisha, alizungumza Doris na kumkumbatia Mensa. Lakini kabla hujaenda huko, kuna kitu muhimu sana inabidi ufanye, alizungumza Mensa akiwa bado amemkumbatia Doris. Kitu? Kitu gani? Aliuliza Doris. Mensa alimwachia Doris na kisha akanyosha mikono yake na akamwonyesha Doris kiganja cha mkono wake. Kwa mshangao kidogo Doris akatazama. Alitazama kiganja cha Mensa. Unaona nini hapa? Aliuliza Mensa. Mbona sioni kitu? Huoni kitu? Hebu tazama vizuri. Ya, naona pete, alijibu Doris kwa mshangao. Edi alimtazama kwa mshangao sana mlinzi. Alimtazama kwa mshangao sana mlinzi wao. Akamkazia macho huku akiwa anamuomba msamaha kwa kumjibu vibaya hapo mwanzo. Usijali, Najua matatizo yako yanakufanya uwe hivyo, alizungumza mlinzi. Sasa utanisaidiaje? Maana nateseka sana, nateseka sana Seba, nateseka. Nitakusaidia tu, wala sio na haraka yote. Lazima niwe na haraka mlinzi, lazima, maana mpaka sasa hivi sijawahi kabisa hata kukojoa, sijawahi. Baraka zilimponza chura zikamfanya awe na mabaka. Vuta subira tu, maana umefanyiwa mchezo mbaya sana wewe, alizungumza mlinzi ule, huku akijifunika vyema shuka lake na kujiegesha ukutani ili amalize usingizi wake. Lakini alikuwa ameahidi kabisa kwamba atamsaidia ile. Sauti hatujui mlinzi alijuaje mambo yale. Lakini ghafla akiwa amelala akapigwa kofi zito sana shavuni. Aliruka kama kuku aliyekuwa ameona hatari. Wakati mlinzi anajifunika shuka pale ukutani, alipigwa kofi zito sana, alipigwa kofi. Na kabla hajakaa sawa, kofi lingine zito lilishuka shavuni kwake. Akajishika shavu na kutazama kama alikuwa amechanika, lakini haikuwa vile, kwa sababu hakukuwa na damu yoyote ile katika shavu lake. Mlinzi yule akatazama huku na kule, lakini hakuona mtu yoyote aliyempiga makofi yale mazito aliyotua shavuni kama radi wakati wa mvua kali. Hakuona kabisa. Alitazama kuona ni nani aliyekuwa amempiga, lakini hakuona mtu kabisa. Hakuona. Vipi anko? Anko vipi? Hamna kitu Edi. Niko sawa tu. Uko sawa? Basi mbona umeruka sana hivyo? Usijali Edi. Mimi nimeaga kwetu Musoma. Niliwaaga Wajita wenzangu, alisema mlinzi ule, huku akisikilizia maumivu makali sana ya vibao vile alivyokuwa amepigwa. Mbona sikuelewi anko? Sikuelewi. Nimeaga. Hakuna kunichezea mimi. Nimeaga kwetu Musoma. Alizidi kuropoka mlinzi ule na kisha katulia kimya. Mawazo tele yakamjia kuhusu vile vibao alivyokuwa amepigwa kiuchawi. Aliwaza sana yule mlinzi. Alikuwa anawaza sana kwa sababu alikuwa na zindiko kubwa sana. Sasa kwa nini apigwe vile wakati alikuwa na kinga aliyokuwa anaiamini? Alikuwa anajiuliza sana bila kupata majibu. Mlinzi alikuwa anajiuliza maswali. Alikuwa na kinga. Sasa iweje apigwe makofi yale ya kichawi? Ina maana kinga ilikuwa haimsaidii? Alikuwa anawaza sana mlinzi. Hatimaye asubuhi ilifika. Kimwanga kidogo cha jua kilianza kuchomoza kwa mbali. Wakati wa Mr. Louis alikuwa kwenye gari lake kuelekea msituni alikokuwa amepotelea mke wake. Alikuwa anaelekea kule msituni kumfuata Mama Edi kama ambavyo aliambiwa na ile karatasi. Alikuwa anaenda kule msituni. Kichwani mwake alifikiria sana jinsi ya kutatua matatizo yaliyokuwa yanaikumba familia yake. Alikuwa anafikiria sana Baba Edi. Alikuwa anafikiria sana, lakini hakupata njia kamili ya kuweza kutatua matatizo yake. Hakupata kabisa. Aliendesha gari kwa mwendo wa lisali 1.5, hatimaye akawa amewasili kwenye eneo alilokuwa anataka kufika. Akashuka kwenye gari na akaangaza macho yake huku na kule kuona kama tamuona mke wake. Amka Mama Pamela, amka, kuna jambo nataka nikuambie, alizungumza Baba Pamela. Bwana, si utaniambia hata asubuhi? Huu ndio muda mzuri wa kukuambia, lakini kama hutaki basi endelea kulala, alizungumza Baba Pamela kwa sauti ya utulivu sana. Licha ya ubishi aliokuwa nao Mama Pamela katika swala la kuamka, lakini ilimbidi tu amke ili aweze kumsikiliza mume wake. Ilibidi amke usiku ule. Ilibidi tu amke kwa sababu alijua huenda na jambo la muhimu anataka kumweleza wakati ule. Ilibidi amke. Niambie basi mume wangu, alizungumza Mama Pamela huku akipiga miayo ya uchovu wa usingizi.
Asubuhi ya leo una safari ya kikazi. Unaenda wapi? Aliuliza Mama Pamela. Naenda Arusha mke wangu. Nitegemea nikuambie jana, lakini ukaniudhi mpaka nikashindwa kabisa kukuambia. Mtaenda Arusha. Utakaa muda gani? Nadhani ni mwezi mmoja tu. Mwezi mzima? Mbona parefu sana mme wangu? Ndio hivyo mke wangu, ni masuala ya kazi tu na sina jinsi, kwa sababu imekuwa ghafla. Nimekuwa ghafla tu na tumepewa taarifa juzi jioni. Lakini nini? Alishtuka Mama Pamela. Nikiondoka tu na huyo mgeni wako atoke hapa nyumbani kwangu, alizungumza Baba Pamela. Alizungumza Baba Pamela kwa sauti ya msitizo sana, akidhihirisha kwamba alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anakizungumza. Baba Pamela, utaniudhi sasa. Sitaki maudhi yako mimi. Mimi sitaki maudhi yako na hiyo roho yako mbaya. Sitaki. Ipo siku utajua kwa nini mimi nasema hivyo. Ipo siku. Kaa vizuri na Mungu, utafahamu mengi, alizungumza Baba Pamela, na kisha akajifunika vizuri na kulala ili amke baada ya nusu saa. Mama Pamela alibaki na mawazo mengi sana, lakini katu hakuwa tayari kabisa kumwacha Doreen aende zake. Hakuwa tayari kabisa. Asubuhi na mapema Baba Pamela alijiandaa na kuwahi uwanja wa ndege. Bi Carolina alimsindikiza mmewe hadi uwanja wa ndege wa Songwe Airport na kisha kamwaga. Alimsindikiza mmewe. Lakini kumbuka kutekeleza kile nilichokuambia. Sawa? Sawa mme wangu, alijibu Bi Carolina, na kisha kaingia kwenye gari na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Haukupita muda mrefu, Bi Carolina alikuwa ametia timu nyumbani. Akapaki gari, akaingia ndani. Lakini alipoingia ndani alikutana na hali ya tofauti kabisa. Alikuta hali ni tofauti kabisa mle ndani. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, hali ile ilikuwa ni hali ya namna gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.